Habari, naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam. Ajenda kubwa ni maendeleo, maendeleo, maendeleo. Na ili tuyafikie maendeleo tunahitaji tuwe na afya bora, afya njema, tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo. Leo nataka kuwapeni elimu kidogo juu ya maradhi ya matende, mabusha ama ngirimaji. Matende ni nini? Matende ni ugonjwa ambao unasababisha mwili wa mwanadamu kuvimba, aidha miguu, mikono ama kwa wanawake pia kuvimba maziwa. Lakini mabusha ama ngirimaji yanavimba kwenye maeneo ya siri ya mwanaume. Lakini pia kuna vifundo ambavyo wanapata pia wanawake wanavimba pia sehemu za siri. Sasa haya matende yanaambukiza kupitia mbu hawa hawa tunao wa kila siku. Ukiumwa na mbu akiwa na vijidudu hivyo, basi vinaingia katika mwili na kukutengenezea madhara mbalimbali. Minyoo, hawa mbu wanaeneza minyoo midogo midogo. Hii minyoo midogo midogo ikiingia katika mwili wa mwanadamu inakwenda kuzaliana ndani ya miaka 5, 8 ama 10 bila kuleta ishara yoyote ama athari yoyote. Wanajijenga, wanakuwa wakubwa, wanaenda wanaziba zile njia za maji za mwanadamu katika mwili. Kwa hiyo kama wataziba kwenye sehemu za siri, manake eneo hilo la maji litaendelea kujaa, litaendelea kujaa bila kuruhusu maji kuzunguka katika mwili. Kama watashika kwenye mguu, manake eneo la chini hilo la mguu litaendelea kujaa, kwenye mkono na kwenye ziwa vivyo hivyo. Unapata watu wote, wa kike, wa kiume, watoto, wakubwa na wa lika zote. Kwa hiyo watu wote wapo kwenye hatari, manake itatusababishia mtu huyo, watu hao wakiwa na matende, tunakosa uzalishaji mali katika eneo hilo, katika engo yao. Lakini familia nazo zinakwenda kuwa duni kwa sababu hakuna anayekwenda kuzalisha akipata jambo hilo. Lakini pia furaha ya dunia inakuwa haiwezi tena kushiriki kwa sababu vifaa na viungo vinakuwa vimepata madhara kadha wa kadha. Lakini pia unyanyapaa na kukosa kujiamini tena katika shughuli za kimaendeleo. Niwaalike wanabonyokwa wote katika kampeni hii ya umezeshaji kinga tiba ya maradhi ya matende na mabusha ama ngirimaji itakayoanza tarehe 24 mwezi wa 10 kuanzia saa 2 kamili ofisi za serikali ya mtaa wa Bonyokwa hadi saa 11 jioni mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 2021 siku ya Ijumaa. Zoezi hili, kampeni hii itakuwa tumeihitimisha. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote tushiriki, wewe na yule, familia na yule, tupashane habari, kila mtu awe balozi, tushiriki zoezi hili kwa maendeleo yetu.